Kwa majina yangu naitwa Frady Nikolausi, ni mzee wa kanisa. Nimekuwa nikikusogezea mafundisho ya neno la Mungu katika akaunti hii ya Frady Nikolausi. Leo nataka tujifunze maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Leo nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa kibali. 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 Neno la Mungu hapa linaanza kuzungumza kwamba ndivyo utakavyopata kibali, ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwanza, katika mambo yote, katika utendaji wa kazi, katika mizunguko ambayo tunayoishi kwa kutegemeana, mtoaji kibali wa kwanza ni Mungu. Mungu ndiye anayetoa kibali kwa watu. Mungu ndiye anayetoa kibali wewe ukubalike na bosi wako. Mungu ndiye anayetoa kibali wewe biashara yako iweze kufanikiwa. Mungu ndiye anayetoa kibali uweze kufika mbali. Mfano katika nchi ya Marekani, kama unatoka Tanzania kuelekea Marekani, Tanzania ndio unaomba kibali cha kuelekea Marekani. Utakapotoka hapa ukaenda Marekani bila kibali, hakika kule utakaa kwa shida, utakaa kwa mateso, utakaa kwa changamoto. Lakini siku ukikamatwa hauna kibali, utaingizwa hatiani kwa kuingia katika nchi bila kibali. Ila kama ukienda kukaa Marekani una kibali, watakapokuona wewe ni Mtanzania na sio Marekani, kitu cha kwanza watakachodili nacho ni kuangalia, je, huyu mtu ana kibali au ana kibali? Wakikukuta una kibali, watakuacha uishi salama, uishi vizuri bila tatizo la aina lolote, maana wamekukuta na kibali. Mfano wangu upo kwamba hivi, leo hii kuna watu wameenda kufanya kazi katika ofisi za watu, wamefika pale wamekosa vibali kwa sababu hawajapata kibali. Haya mambo ninayozungumza ni ya kiroho, nikiwa namaanisha kwamba leo hii kuna mtu yupo anafanya kazi katika ofisi, bosi anamchukia, wafanyakazi wenzake wanamchukia, na akiangalia kosa lake alioni, na wale wanaomchukia wakiangalia kosa lake hawalioni, ni basi tu wametokea kumchukia. Ukija kuangalia katika ulimwengu wa kiroho, mwana wa Mungu, huna kibali, huna kibali. Kama ukipata kibali, bosi wako atakukubali, wafanyakazi unaofanya nao kazi watakukubali, lakini kwa sababu umefika katika ile ofisi bila kibali kutoka kwa Mungu, ndio maana unakataliwa, ndio maana ukubaliwi. Nimekuambia Marekani bila kibali huwezi kuingia, huwezi kufika pale, na ukifika bila kibali ukikamatwa utakaa katika shida. Ndivyo ambavyo ukiingia katika ofisi yoyote bila kibali utakaa kwa shida na hutakubalika. Lakini siku hii ya leo, mwana wa Mungu, nataka umwombe Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mungu akikupa kibali utakaa sehemu yoyote. Mtu akienda katika nchi yoyote akiwa na kibali ataweza kukaa vizuri na kwa amani, lakini kama akiwa hana kibali hataweza kukaa kwa amani. Ndivyo ambavyo hata wewe unayenisikiliza, ukiwa na kibali utakaa sehemu yoyote. Ukiwa na kibali utafanya kazi sehemu yoyote. Ukiwa na kibali utakubalika na watu wote, kwa sababu Mungu amekupa kibali. Unaweza ukaniambia nafanyaje niweze kupata kibali? Kwanza Biblia inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu. Sheria ya Mungu iwe ndani yako, ndipo utakapoweza kupata kibali. Anashuka chini anasema moyo wako, anasema bali moyo wako uzishike amri zangu. Sheria ya Mungu ikiwa ndani yako na amri za Mungu zikiwa ndani yako, utapata kibali, utakuwa na akili nzuri. Neno la Mungu linasema utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu akikukubali hakuna ambaye atakaye kukataa. Akikukubali Bwana hakuna atakaye kukataa. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, naomba unipe kibali.
Ingia kwenye maombi, lilia kuzijua sheria za Mungu, lilia kukaa katika amri za Mungu, utapata kibali mbele za Mungu. Umefungua biashara, wateja wanakupita, wanaenda duka jingine, na kule kwenye duka jingine unapokwenda, kila alichonacho yule mwingine hata wewe unacho, na wewe ulikuwa unakuona, lakini unashangaa watu wanakuchukia tu. Ni kwa sababu bado hujapata kibali, ni kwa sababu biashara yako haijapata kibali. Lakini kama ukipata kibali, Mungu atafungua, wateja watakuja katika duka lako, wateja watakuja katika biashara yako kwa sababu umepata kibali. Ila kwa sababu bado hujapata kibali, wateja wanaondoka wanaenda sehemu nyingine. Lakini ukipata kibali, wateja watakuja kwako. Wewe ni mwanamke, umeolewa, kwa mme wako huna kibali, mme wako anakukataa, mme wako hakuelewi. Kipindi anakuchukua alikuwa anakupenda sana, ila ghafla ile hali ya upendo imekatika. Sio bure, huna kibali, kibali kimetoweka ndani yako. Muombe Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu, nahitaji kibali kutoka kwako. Wewe ni kijana ambaye bado unaishi kwa wazazi, ambaye bado uko nyumbani. Hata kama uishi kwa wazazi, una maisha yako. Ndugu zako wamekuchukia, wazazi wako wamekuchukia. Wewe huna sababu, huoni sababu yoyote ya kukuchukia, na wao hawaoni sababu yoyote ya kukuchukia. Ni kibali ndio kimetoweka tu ndani yako. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwana wa Mungu, ukikosa kibali utakaa kwa shida. Ukikosa kibali utakaa kwa mateso. Ukikosa kibali hutapata amani, hutafanikiwa, utakuwa wewe ni wa kukataliwa. Utakuwa wewe ni mtu ambaye huwezi kukaa na mtu yoyote kwa sababu kibali umekosa. Umekuwa ni mtu wa kuhamahama kazi, kila unakoenda watu wanakukataa, kila unakoenda unafukuzwa, kila unakoenda ukubaliki. Una kibali tu. Ujiulizi kwa nini wengine wakienda wanakubalika, alafu wewe ukienda unakataliwa. Una kibali. Omba kibali leo. Utakapoomba kibali Mungu atakupa. Lakini kibali hakipatikani kivyepesi kutoka kwa Mungu. Mungu anahitaji ufate sheria yake. Mungu anahitaji ufate amri zake. Utakapofata sheria yake na amri zake, atakupa kibali mbele utapata kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Na itoshi zaidi, atakupa na akili, akili ya kujua kuishi na watu atakupa. Atakupa akili ya kujua kuendesha biashara. Atakupa akili ya kujua kukaa na mke wako na mume wako. Atakupa akili ya kujua kukaa na kila mtu. Omba kibali. Ukikosa kibali, mwana wa Mungu, umekosa vitu vingi. Ukikosa kibali, umekosa afya yako, umekosa maendeleo yako, umekosa mafanikio yako. Omba kibali. Biblia inasema Musa alipata kibali kwa Farao. Alivyopata kibali kwa Farao ndivyo ambavyo Mungu alimtumia. Ukipata kibali katika ofisi yako, Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa. Wewe mwenyewe utafaidika kwa sababu umepata kibali. Hem, tazama pale ofisini kuna mtu, wewe mwenyewe unaona namna anavyopendwa na bosi, unaona namna ambavyo anafanikiwa, ni kwa sababu amepata kibali. Na wewe ukiomba kibali utafanikiwa zaidi na zaidi.